Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza maudhui biidhnillahi tabaraka wa taala. Iqra hadhihi sura wa hadhihi alaya wa hadha ismu llahi alazim thumma tad'u Allah. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, isome sura hii ambayo nitakuelekeza. Wa hadhihi alaya, na aya hii utaisoma nitakayokuelekeza. Wa hadha ismullahi alazim, na jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utalisoma kama nitakavyokuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Thumma tad'u Allah, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashifa, akuponyeshe kutokana na maradhi yako. Ikiwa una maradhi, umesumbuka sana, una muda mrefu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia sura hii ambayo nitakwenda kukueleza na aya hiyo pamoja na jina lake tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maradhi yako yatakwenda kupona ndugu yangu biidhnillah. Hakuna anayeponyesha isipokuwa ni Allah. Allah huwa shafi, yeye ndiye mwenye kuponyesha. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah akitaka jambo lake huwa anasema tu kuwa na linakuwa hapo hapo. Allah sayashfiaka min almarad, Allah atakuponyesha maradhi yako, walau kana min sinina, hata kama hayo maradhi yalikuwa ni ya muda mrefu. Walau kana min ashri sinina, hata kama ilikuwa na miaka 10 au zaidi ya miaka 10 umeteseka nayo. Ukisoma kwa nia thabit, niyati shifa, unatafuta kuponyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah jalla jalalu hatakuacha hivi hivi. Wa hadhihi sura, na sura yenyewe hiya suratul Fatiha ama Fatihatul Kitab. Sura yenyewe ni sura ya Alhamdu maruf, Alhamdu, suratul Fatiha. Utaisoma 70 marra, utaisoma mara 70 ala alma. Utaisoma hii suratul Fatiha, utasomea kwenye maji, yani utayasomea maji suratul Fatiha mara 70 biniyati shifa, kwa nia ya kutafuta kuponyeshwa maradhi yako na Allah tabaraka wa taala yanayokusumbua muda mrefu. Wal aya min surati Isra, na aya niliyoisema ipo ndani ya suratu Isra aya nambari 82 inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Aya hii pia utaisoma 70 marra ala alma, utaisoma pia mara 70 kwenye maji, yani utasomea maji aya hii mara 70. Thumma, kisha ismullahi alazim, utalisoma hili jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala almaa, kwenye maji pia, ya Shafi, yani yale maji utayasomea ya ili jina la Mwenyezi Mungu tukufu, ya Shafi, ya Shafi, ewe mwenye kuponyesha, ya Shafi, ya Shafi, 70 marra, pia utasoma mara 70. Na baada ya hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, maji yako yale yatakuwa yamegeuka, imekuwa ni tiba kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Maji yale utayatumia kunywa kula yaumin, kila siku asubuhi na jioni. Fanya hivyo limuddat sab'at ayyam, kwa muda wa siku 7. Satara alajab, utaona ajabu ndugu yangu, utaona ajabu, maradhi yako yataondoka kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Hata kama ilikuwa ni ya kichawi, hata kama ilikuwa ni ya muda mrefu kiasi gani, Allah atakuponyesha biidhnihi, na kwa baraka za sura hizi na aya hizi pamoja na jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina yake matukufu, muombeni kupitia majina hayo shida zenu mbalimbali. Chukua hiyo ndugu yangu katika imani, ni mujarabu sana, lakini pia tusahau kushare na wengine waweze kupata fawaida, na sisi tutapata thawabu pia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.